Kwa sasa kila post ambayo anaiweka Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram basi inakutana na comments nyingi sana, na si comments nyingi sana tu, hapana, comments zinakuwa ni nyingi sana, alafu nyingi zinamuhusu Diamond Platnumz. So hiki ambacho kinamtokea Wema sasa hivi kinatajwa kama ni Diamond Effect. Ni sababu ya Diamond kukumbushia namna ambavyo anayakumbuka mapenzi yake kwa Wema Sepetu, na hii ni mara baada ya kuachia project yake ya Naanzaje. Nilitoka kusanua hapa hapa kuhusiana na mchongo huu hapo. Ile caption ni kama imewarudisha mashabiki wengi kwa Wema Sepetu na kuanza kumwambia nini hasa ambacho Diamond alikiweka wazi. Mimi na imani Wema atakuwa amekutana na hiyo post, atakuwa amekutana na huo ujumbe, atakuwa amesoma pia, kwa sababu kuna baadhi watu wamemtumia, kuna baadhi watu wamemtag na vitu vingine kama hivyo. Unajua mtandao ulivyokuwa mpana, so huenda amekutana nayo pia yeye mwenyewe kwa kusearch au kuscroll wakati anapita pita huko kutazama vitu vyake. Na leo amepost video zake randomly tu akiwa na marafiki zake na watu wake wengine, lakini story kwenye comments zimekuwa zikimhusisha Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Mashabiki wamekuwa kila mmoja akiongea la kwake kumuhusu Diamond Platnumz kwenye uwanja wa comment wa post za Wema Sepetu za sasa hivi, kutokana na Diamond pia kugusia namna ambavyo anakumbuka maisha yake na madam kipindi hiko ni wapenzi, mapenzi yamepamba moto, sometimes hataki hata kufanya show na vitu vingine kama hivyo. Mashabiki wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti, lakini nitasoma baadhi ya comment kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu mwenyewe, na ni Mlukuru ameandika, tangu uone Diamond kakutaja basi maringo yamezidi madamu wetu. Huyu ni Mlukuru kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema aliweza kuandika comment hiyo. Dada Wema, shemeji yetu wa zamani anakusalimia, anasema upo, nilijua basi nijibu basi nikampe jibu lake. Huyu ni Bonny Boy TZ amemwandikia Wema hivyo pia. Zohabaden ameandika, kwani Wema mwenyewe anasemaje? Wema huyu huyu aso na kiki toka jana hatujalala, huyu huyu mmoja. Haki Wema nakupenda mpaka nakupenda tena. So huyu ni shabiki mwingine pia ameandika hivyo, lakini kuna shabiki ameandika, rudi kwa Mondi, kapo yenu ilikuwa hot. Huyu ni Muhango 99. Kuna mwingine anaitwa Habiti Mima 205, yeye ameandika, huyu dada anajielewa, sijui kwa sababu amesoma. So hizo ni comment ambazo zinamhusu Wema na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, na ni mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kumzungumzia. Baada ya kusikia Diamond kakukumbuka, yani I feel you Wema, unajisikia raha mpaka kumoyo na uzuri unazidi mwaya na kupenda. So hizi ni comments za mashabiki kwenye ukurasa wa Instagram wa Wema mara baada ya Diamond Platnumz kuonyesha yuko na interest na kile ambacho kilitokea kwenye mahusiano yake na Wema hapo zamani. Mimi nimekusogezea hizi video clip za Wema, wewe una nafasi pia ya kuniambia hapo ungependa kuiona hii couple inarudi pamoja na kuwa kama vile ambavyo ilikuwa zamani. Wewe una nafasi ya kuniambia hapo, niandikie kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV. Zigo linaendelea, Zigo ni Septemba hii hapa, na kama bado hujapata kifurushi chako cha DSTV poa, unapitwa na vitu vingi sana. The Return Back of Original Comedy, lakini kuna Salama na TID pamoja na Chidi Benz na mitikasi mingine mingi ni kupitia DSTV pekee. Kama pia bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya SamMisago, unapitwa na vingi sana. Fanya hivyo sasa hivi, subscribe then turn on notification, uwe mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa YouTube.